Mkutano wetu wa uzinduzi wa kampeni jimbo la Kigoma mjini, mzee wangu Jamali, niombe kabla sijakuleta uzindue kampeni, naomba nifanye utambulisho kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, naomba mahali mlipo mpunge mkono. Wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa mahali mlipo kwenye banda pale punga mkono, wakiongozwa na Mama Mzwiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao viongozi ambao wameteuliwa na kamati ya siasa ya mkoa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma tunakwenda kushinda majimbo yote na kata zote 139. Tuna kaka yangu Dubai, njoo punge mkono. Tunaye Mrs. Mokisu, njoo punga mkono. Na tunaye naibu waziri wa TAMISEMI dada yangu Zainabu, nawe njoo mahali hapa usalimie tafadhali. Changamka haraka haraka, muda sio rafiki. Sema majina yako rafiki.
CCM oye! Kigoma hejuru, hejuru, hejuru chane. CCM hejuru, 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 hejuru chane. Baba Levo safi, Samia safi. Asante katibu wa mkoa. Jina langu naitwa Dubai Evans Chocha. Nimekuja kuambia kwamba leo tumekuja kuuwasha mziki huu, na mziki huu hatuuzimi mpaka tarehe 29. Tutakapofanyeje? Tutakapotiki. Tutatiki kwa Mama Samia, tutatiki kwa Baba Levo, tutatiki na kwa madiwani wote 19. CCM oye! Asante sana kuniona Kigoma.
Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Samia mama lao, CCM baba lao. Viva vijana, viva! Kule siwasikii. CCM oye! Kwa majina naitwa Comrade Anasterina Busungu. Niko hapa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunashinda kwa kishindo. Oktoba tunatiki, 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 tunarundika. CCM oye!
Tunaye naibu waziri dada yangu Katimba, tafadhali naomba njoo salimia.
Piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais.
Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan hajawasikia. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais hajawasikia vibe la watu wa Kigoma.
Yes.
Tumpe vibe Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kigoma oye! Kigoma safi. Ndugu zangu wa Kigoma, nimelielewa vibe lenu ni kubwa sana.
Hatari sana.
Mmekusanyika hapa na vibe hili na moto huu tuliouanzisha leo, siku hii ya leo, tunauzima siku ya tarehe 29 Oktoba kwa kupiga kura nyingi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kura nyingi kwa mbunge wetu wa Kigoma mjini Baba Levo, lakini kura nyingi kwa madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana katika mkoa wetu huu wa Kigoma, na sisi watu wa Kigoma mjini.
Kuna nona. Ndio maana anataka sisi tuendelee kufanya biashara. Anatujengea meli katika ziwa Tanganyika kutuunganisha na masoko ya nchi jirani. Tutakuwa tunaweza kusafirisha mazao yetu kuyapeleka Kongo, kuyapeleka Burundi, kuyapeleka Zambia. Nani kama Daktari Samia Suluhu?
Hayupo, piga makofi mengi.
Sasa ndugu zangu, tusifanye makosa. Haya mambo mazuri ambayo mama yetu anatuletea, tuhakikishe kwenye sanduku la kura siku ya tarehe 29 Oktoba mapema asubuhi, twende tukapige kura nyingi kumuonyesha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunamuunga mkono na tunataka ayaendeleze yale mambo makubwa ambayo ameanzisha katika mkoa wetu wa Kigoma. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Sasa wanasema hivi, mimi kwanza nikiwatizama hapa ninyi wote, yani hizi zote ni kura za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sina mashaka. Wote nikiwatizama, hizi ni kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nataka niwaambie, ukipenda boga, ukipenda boga. Sasa kwa sababu tunakubaliana wote, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na tunampigia kura nyingi. Sasa tumuunge mkono na mbunge anayetokana na chama chake, ambaye katika jimbo letu la Kigoma mjini ni ndugu yetu Baba Levo. Naomba nione mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bado sijaona mikono juu, mikono juu. Lakini twende tukapige kura nyingi kwa madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili kwa pamoja waende katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Piga makelele, piga makelele.
Kigoma oye! Mama Samia oye! Baba la baba oye! Jamani, mimi si mnanifahamu? Mimi sitaki kuwachosha kwa maneno. Nilikuwa mbunge wenu kwa miaka hiyo. Mama Samia juzi kanipa kazi nyingine ili baba la baba achukue nafasi. Nimeteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania Bara. Faida yote kwa watu wa Kigoma. Sawa jamani? Nimesimama hapa kuwaambieni kwamba ile kazi mlionipa kwa miaka 5 nimeifanya kwa kadri ya uwezo wangu, na mambo wenyewe mnayaona mji ulivyobadilika. Sasa tunafunga injini mpya inaitwa Clayton Revocatus Chipandu almaarufu Baba Levo. Ndio injini mpya tunafunga ili mambo yaende kwa kasi mpya. Nimeeleweka vizuri? Lakini na mimi natoa wito, haya yote mlioyaona katika kipindi cha miaka 5 yaliyofanyika kwenye jimbo letu, mabarabara, tumeboresha mahospitali, tumejenga mazahanati mapya, tumeleta umeme wa gridi ya taifa, tumeongeza huduma za maji. Yote hayo yaliyofanyika ni kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan aliweka mkono wake, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa ni kujaza, kurundika kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na la pili ni kumjazia kura Baba Levo. La tatu kuwajazia kura madiwani wetu. Tumeelewana? Siku ya mapokezi ya mama tukamuonyeshe shukurani zetu, na siku ya mkutano wake tujae kibao kama tulivyojaa leo. Asanteni sana, nawapenda sana. Asanteni.
CCM oye! Kigoma oye! Mama Samia oye! Baba Levo oye! Waheshimiwa madiwani oye! Ndugu zanguni, kwanza nashukuru sana.
Tunamshukuru Mungu, lakini nawashukuru na nyinyi jinsi mlivyojitokeza. Ni wazi wazi inaonekana kabisa kwamba mnamhitaji Baba Levo katika mkoa wa Kigoma. Ndugu zanguni, sina muda wa kupoteza. Wenzangu wamesema, katibu amesema, amezungumzia habari ya ilani. Ilani ilielekeza serikali ifanye hicho ilichokifanya. Kwa sasa hivi tunakwenda tena 25-30. Kazi kubwa ameifanya Mama Samia, mwenyekiti wetu taifa. Kila kitu kilichoelezwa katika ilani kimetekelezwa. Yako mambo mengine ambayo hayakuwa katika ilani, lakini yamefanyika. Sina haja ya kueleza kwa sababu karibu kila mmoja Mtanzania anafahamu na ameona na mengine amesikia. Ndugu zangu, leo ni siku ya kampeni. Mimi nimeitwa kama mgeni rasmi. Hapa nilipo ni siku ya kwanza ya ufunguzi. Anayetakiwa kuja hapa kueleza ni Baba Levo, ndio atakaye aeleze atafanya nini, ilani imesema nini. Kama hakufanya mtambana, ulituahidi hiki, ulisema hiki, hukutekeleza. CCM oye! Kigoma oye! Ndugu zanguni, nawaomba tafadhalini sana, itakapofika wakati wa kupiga kura usikae nyumbani. Isiyo idadi ya watu wengi, lakini hatuna watu wa kupiga kura, itakuwa haina maana. Ndugu zangu, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tumemlipa Mama Samia kwa yale aliyofanya. Mkoa wetu wa Kigoma peke yake tumepata trilioni 11.4, na ni mambo mengi yamefanyika ndugu zanguni, hatuna haja ya kurudia kurudia kurudia. Leo ni siku ya ufunguzi, ninatakaje hapa Mheshimiwa Baba Levo nimkabidhi ilani, niwakabidhi waheshimiwa madiwani watekeleze kilichoandikwa humu ndani. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. CCM oye! Kigoma oye! Mama Samia oye! Baba Levo oye! Waheshimiwa madiwani oye! Mgombea tarehe 29, mtindo mmoja tarehe 29, ndugu zangu, kila mmoja atakampa Baba Levo mkono junior, mkono junior, mkono junior. Mama Samia mitano tena, Mama Samia, Baba Levo, waheshimiwa madiwani, asanteni sana kwa kusikia. Baba Levo, nakunadi mzee, kamata ilani utekeleze ilani itakavyokuwa inaelekeza. CCM oye! Baba Levo unakabidhiwa ilani hii kwa nia nzuri kabisa na utekelezaji wake upo, utasoma, utaeleza nayo kwa machache. Leo ni siku ya ufunguzi, wala hatukupi muda mrefu sana kujieleza. Mheshimiwa Baba Levo, karibu. Asante sana.
DJ. CCM! Ndugu zangu, watu wa Kigoma mjini, mlinipeleka gerezani, sasa ni muda wa kunipeleka bungeni. Nilisimama na nyie kuwatetea kwa kila hali, nilisimama na nyie kuhakikisha sioni mtu yoyote ananyanyaswa katika mji huu. Polisi walinifunga pingu, wakanipeleka jela. Leo polisi wananilinda na wahutubia wananchi wa Mwanga. Heshima hii niliyopewa na Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuipoteza, ndugu zangu wa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa, na nyie mnanijua, mnafahamu uwezo wangu nilionao, mnafahamu upendo nilionao katika mji huu wa Kigoma mjini.
Nirudisha mimi kuwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini. Nitawaambieni sifa tano za Dr. Samia Suluhu Hassan hapa hapa, ili ukienda kumpigia kura usiwe na wasiwasi na kura yako. Sifa ya kwanza ni utu. Sifa ya kwanza ni utu. Tangu enzi za Mkapa kulikuwa kuna wazee wetu wanadai mafao yao. Tangu enzi za mzee wetu hayati Benjamin Mkapa hawakulipwa wakati wa Mkapa. Akaja mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, wazee wetu wale hawakulipwa wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Akaja hayati John Pombe Magufuli, hakuwalipa wale wazee ambao walikuwa wanadai tangu miaka ya 90. Lakini kaja Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake minne akasema, wazee, trilioni 2 zenu hizi hapa, nendeni mkafanye maisha. Na wapa sifa ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani, Emergency Hospital, nadhani mkiona pale Maweni mnaona kuna kitengo cha emergency, si mmekiona pale? Wakati Rais Samia mwenyekiti wetu anaingia madarakani, alikuta emergency ziko 7 peke yake nchi nzima Tanzania. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimefika 125. Huyu mama ana utu. Huyu mama ana utu. Anataka kuona afya za watu wa Tanzania, afya za Watanzania zinakuwa imara. Niendelee. Nataka niwaambieni kuhusu Dr. Samia ili baadaye nikimwombea kura muwe na uhakika kura yenu imeenda sehemu sahihi. Dr. Samia Suluhu Hassan, pesa alizowapa watu wa TASAF, wangapi wanapokea TASAF hapa? Wazee wa TASAF tunajuana. Pesa anazotoa kwa ajili ya TASAF, kusanya hela zote ambazo alitoa mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, alafu unganisha na pesa zote alizotoa John Pombe Magufuli, zikusanye kwa pamoja, ndio utafikia pesa ambazo mama ametoa kwa miaka 4 peke yake. Huyu mama ana utu nyie. Hapa Kigoma mjini, hapa Kigoma mjini mama amesukuma zaidi ya trilioni 7, na nitazichambua moja baada ya nyingine. Unajua, kabla hujamwombea mtu kura lazima uyaeleze yale ambayo ameyafanya. Nataka nianze moja baada ya lingine. Tuanzie kwenye SGR. SGR. Mwanzoni hapo tulikuwa tunaambiwa SGR itakata kona Tabora, itaelekea Mwanza, na hapo tutabakia vumbi tupu. Uongo kweli? Mama akasema haiwezekani. Haiwezekani. Kigoma iko connected na Burundi, Kigoma imekonektiwa na Kongo, Kigoma iko karibu na Rwanda, lazima tufikishe SGR Kigoma. Zaidi ya bilioni 7 zimewekwa pale kuhakikisha SGR inafika mpaka hapa Kigoma. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, huyu mama anatupenda sisi watu wa Kigoma, na hii iwe sababu pekee ya kutufanya tarehe 14 tukajae pale Katosho. Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi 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 vijana wangu, basi basi. CCM oye!
Hassan anaingia madarakani, sisi tunajuana, umeme ulikuwa ni wa jenereta, uongo kweli? Mama kaingia, kapambana, kahakikisha analizima jenereta na anatukonekti na gridi ya taifa ya umeme. Sasa hivi tuna umeme wa uhakika, ndio maana viwanda vinajengwa katika mji wetu wa Kigoma. Wakati huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakumbushana, binadamu tumeumbwa kusahau. Tunakumbushana, tulikuwa tuna ziwa Tanganyika hapo, lakini maji kufika kwenye mitaa yetu ilikuwa ni mzigo mzito. Mama zetu walikuwa wanazeeka kabla ya muda kwa sababu ya kubeba ndoo kichwani. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan ameenda kumtua mama ndoo kichwani. Maji yamefika mitaani, uongo kweli? Amemtuma jembe lake Jumaa Aweso, amekuja kupambana katika mji huu. Maji sasa hivi ni kujimimina tu katika mitaa. Huyu mama ana utu. Sasa kuna mtu mmoja, basi vijana wangu, kuna mtu mmoja akasema, Baba Levo, mbona yuko tu anamuombea kura Dr. Samia? Naomba niwaambie, usiwe na wasiwasi, katiba wao ni wangu. Wewe umemaliza shughuli wako, relax. Hawa niachie. Hawa niachie mzee wangu. Hawa ni wangu. Lazima chama chote cha siasa, lengo la kwanza ni kushika dola. Kama sisi tutakuwa wabunge alafu rais ni mtu mwingine kama yule jamaa yao mwenye sura ya pembe nne yule, hatuwezi kusurvive. Lazima tumsemee mama. Kazi kubwa ameifanya mama. Miradi mikubwa kama SGR, miradi mikubwa kama bwawa la Mwalimu Nyerere amepambana nayo mpaka amehakikisha treni imewaka na umeme umekuwa connected. Lazima tumsemee mama. Leo hii ninavyoongea mimi na nyie, airport ya kisasa yuko anapambana nayo pale kuhakikisha ndege ziwe zinatua usiku na mchana katika jimbo hili la Kigoma mjini. Heshima pekee tunayotakiwa kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza tarehe 29 Oktoba ni kuhakikisha unatiki kwa mama, unatiki kwa kibarabara, baba la baba, na unatiki kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Sasa lazima niingie mkataba na nyie. Lazima niingie mkataba na nyie na mnitume siku nikikutana na mama kwenye stage moja, kwenye jukwaa moja, nimwambie nini na nini. Ni nyie. Lakini nitawaambia ya kwangu ambayo nimeyapanga kuyafanya katika jimbo hili la Kigoma mjini ambalo limewashinda mahanango wote waliopita hapa. Nataka niwaambie kitu kimoja watu wa Kigoma. Mimi mnanijua. Mara 100 ya mzee Ngenda Kirumbe kazi aliyoifanya kwenye mji huu kuliko yule Hanangwa dalali asiyekuwa na nafasi tena katika mji huu. CCM oye! CCM oye! Sasa sikilizeni mipango ya baba la baba kwenye mji wa Kigoma mjini. Wangapi mtaenda kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono.
Juu, twende kushoto, kulia, Mama Samia, mama, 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 mama. Asanteni sana. Wewe DJ, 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 DJ. Mziki nitaamrisha mimi. CCM oye! Jambo la kwanza, kila mtu arekodi hii. Kazi ya kwanza nayoenda kuifanya katika jimbo la Kigoma mjini, kazi ya kwanza ni kuhakikisha nafuta barabara za vumbi katika mji huu. Hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini, hatuwezi kuwa tunaitwa Kigoma mjini, lakini barabara zaidi ya 60% ni barabara za vumbi na makorongo. Nataka kuhakikisha tunayaondoa makorongo yote pamoja na barabara zote za vumbi katika mji huu. Tunakubaliana nikamwambia mama hilo? Ambao tunakubaliana kwamba niende nikamwambie mama, watu wa Kigoma watakurundikia kura, alafu baada ya hapo wanataka ufute barabara za vumbi jimbo la Kigoma mjini. Nyosha mkono juu. Nikamwambie mama hilo mmenituma la kwanza, si ndio hivyo? Na najua kila kata najua barabara ambazo wanazitaka. Nimekaa na madiwani wangu hapa, kila diwani anajua barabara ambayo imemkalia kooni. Na baba, tumekubaliana kwenye barabara, au sio? Kazi ya pili, kiongozi yoyote anayekwenda kuongoza umma lazima ahakikishe anaunyanyua uchumi wa huo umma. Watu wengi wanakuja hapa. Kuna mbunge mmoja nimemuita dalali, lakini sasa hivi nataka nimuite Ahadi, maana anaahidi, anaahidi, anaahidi kila siku. Masoko yote ya jioni katika mji huu, tukianza na soko la Kwanoti Ujiji, watu wa Ujiji, soko la Kwanoti lina historia kubwa sana. Tunakwenda kulichapa pavement za kutosha, tunapiga taa, na wafanyabiashara wowote waliopo pale wanapewa meza mpya bure bila senti tano kutoa. Na haya sio maneno yangu, sio maneno yangu. Nimeshakwenda, nimeshamaliza mpango. Ni wanasubiria mimi niapishe, nikisha hapa naenda kumganda tajiri apeleke ahadi yake. Na mnanijua, si unanijua, unaniita chawa. Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? CCM oye! Tunakuja soko la Gungu, soko la jioni la Gungu. Lazima tukanyanyua uchumi wa wale wakina mama wanaofanya biashara pale. Na diwani wao wa Gungu Bwana Bakari tayari ameshaanza. Hongera sana Bwana Bakari, nimeona umeshaanza kuweka taa, umeshaanza. Tunakwenda kulitengeneza soko la Gungu la jioni liwe soko la kisasa. Wale wakina mama wasiweke biashara zao kwenye vumbi. Tunataka tuweke pavement na taa za kisasa, lakini pia tuwagawie meza, watalipa kidogo kidogo, 1000 moja itawashinda jamani. Hivyo hivyo soko la jioni la Bangwe. Lakini kuna special case, kuna special case soko wanasema soko Marungu. Soko Marungu nimesema nikiwa mbunge sitaki mtu yoyote aguse, waniachie mimi, kwa sababu ule kama watu wanasemaga ni mkuri wa mtu, basi ule ndo mkuri wangu. Soko la jioni la Mwanga lile Aidha iwe ni mfuko wa mbunge wa serikali au ni mfuko wa mbunge wa mfukoni kwangu, nitahakikisha nairudisha hadhi ya lile soko la jioni. Taa zote ziwake, tupate pavement, na wale wakina mama wapate meza mmoja baada ya mwingine. Nimeshawahesabu na wajua, na hizo meza hakuna kulipa hata senti 5. Na nawapigieni chombeza hii, wapelekeni taarifa. Soko la Mwanga, soko la Gungu na soko la Kwanoti, tutatengeneza mfumo wa wifi. Ukifika pale unajiconnect WhatsApp, hulipi hata senti 5. Ukiingia sokoni unakuwa kama umeingia airport. Mbona airport ni bure? Tunashindaje kuunganisha hapo? Na njia ni nyepesi. Hawa watu wanajifanya wasomi lakini hawana njia sahihi ya kuwasaidia watu. Njia ni nyepesi, sikizeni. Ukiongea na mtandao wa simu ukawaambia tunaomba tuwape matangazo muweke kwenye soko zima, alafu nyie naombeni vitu viwili. Cha kwanza naombeni meza za wakina mama. Cha pili ni connectieni wote mtandao wenu, connectieni wifi bure hapa, wananchi wajae pale kwa ajili ya kuchati, lakini baada ya kuchati lazima atanunua ndazi, atanunua nyanya, wakina mama watafanya biashara. Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Wanaahidi vitu vikubwa vinawashinda kutekeleza. Hivi vitu vidogo niachieni mimi baba la baba. Tunaenda pamoja. Lakini pamoja na yote, nikikutana na mama tamchomekea na hiyo. Mama, kuna masoko ya jioni hapa, ili nisihahe sana, au sio? Akikubali mama, unamjua mtu wa huruma mama. Mama akikubali basi alhamdulillah. Na mimi niwaambieni, kwa mfano kwenye swala la barabara, mama akishasema kwamba nitajenga barabara, nitafuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, basi huyo waziri wa ujenzi sitakauka nyuma ya mgongo wake mpaka anipe barabara. Si mnanijua? Asubuhi niko pale, faili nitalisindikiza kwa miguu kuhakikisha napata barabara, wananchi wangu wafute makorongo. Watu wa Mlole wana makorongo ya kutosha, watu wa kata Kigoma wana makorongo ya kutosha, watu wa Kibirizi wana makorongo ya kutosha. Gungu hakuna barabara. Mungu asaidie Dr. Samia Suluhu Hassan akubali huu mkataba ninaoingia mimi na nyie wa kumrundikia kura, alafu yeye aje atufanyie haya ambayo tunayataka. Kuhusu masoko ya jioni tunakubaliana, nimwambie mama? Tunakubaliana? Basi nashukuruni sana. Naahidi kitu ambacho najua kwa nguvu yangu ya kufuatilia, kwa nguvu yangu ya tunasema ule uchawa uliopitiliza. Maana sasa hivi tunaenda chawa next level. Nyie acheni wawacheke, mmechagua chawa, elelelele. Mabarabara yanakuja na kila kitu, mnatembelea kwenye mabarabara ya chawa na haina ubaya wowote. CCM oye! CCM oye! Tunakubaliana kuhusiana na swala la fidia, nimwambie mama si sawa? Maana nisije nikamwambia pale sawa, Baba Levo pale ndo aliharibu. Tuko sawa sawa. Tuje kwa ndugu zangu wa bajaji na bodaboda. Na nataka niwaambie hakuna kundi gumu kulitetea kama bajaji na bodaboda, lakini mimi niliweza. Nataka kuona mtu anaendesha bodaboda, mtu anaendesha bajaji aheshimiwe kama anaendesha V8. Na heshima itakuja hivi. Nisikilizeni, heshima itakuja hivi. Mwanzoni nilikuwa nawatetea bajaji Na bodaboda nikiwa chama cha hovyo, na ndio maana nikapata matatizo. Sasa hivi niko ndani, niko ndani. Askari yoyote atakayenyanyasa bodaboda katika mji huu wa Kigoma mjini, narudia kwa mara ya pili, askari yoyote atakayewanyanyasa bodaboda na bajaji katika mji huu Kigoma mjini atatafuta nyumba ya kwenda katika jimbo lingine, sio hapa. Nimeenda 1 2 3 hawanielewi, kwa nimefika na kwako. Lakini uzuri, kitu kizuri ambacho tunacho katika jimbo la Kigoma mjini, tuna mkuu wa mkoa, mzee wetu mzee Siro, mtu understanding sana, ametembea. Wao wanasifiana kutembea. Chukueni na hii siri, nilikuwa nataka nisahau. Mimi nchi nilizoenda katika dunia hii na za yule dalali namshinda nchi 9 kutembea. Kwa hiyo kama exposure, mimi nina exposure kumzidi yeye. Yeye kila siku ni Belgium kuomba hela, anarudi hapa, Belgium anarudi hapa. Tumezunguka nchi nyingi, tunajua. Tuna mkuu wa mkoa mtu safi kabisa, mzee Siro, mtu wa maana kabisa. Lakini tuna mkuu wa wilaya mwelewa vibaya mno. Kwa hiyo viongozi ambao wanauongoza mkoa wetu, wanaliongoza jimbo letu, ni viongozi ambao wanafikika na walikuwa wanahitaji mtu kama mimi kuwapa idea tofauti tofauti ili kuwasaidia bodaboda na bajaji wasinyanyaswe katika mji huu. Kama kwenye kampeni wanapakia mshikaki, kwa nini huku siku nyingine inakuwa ni matatizo? Sijasema natetea mishikaki. Kwa hiyo kama wewe ni bajaji, kama unaendesha bodaboda, mfalme wa bodaboda nimefika. Hakikisha kura yako unaenda kuidumkiza mle ndani, kwa sababu kuna shida kubwa ya vijana. Muda wa kupiga kura, yeye akipigiwa simu ya trip 3000 anaacha kupiga kura, aenda kuchukua ile trip. Piga kura, baada ya hapo nenda kafanye kazi. Hakikisha umemchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, hakikisha umemchagua baba la baba, baba yake na Levo. Na wanasema oh, jina halijulikani. Kwenye karatasi ya kupiga kura nimeandika Baba Levo. Kwa hiyo haitokuchanganya. Clayton Revocatus Chipando ndani ya mabano Baba Levo. Na ingekuwa imechelewa kidogo ningejiita kabisa kibarabara. Tunaenda vizuri. Nataka nihakikishe vijana wa Kigoma wanaishi kwa amani. Nataka kuhakikisha vijana wa Kigoma wanafanya biashara zao kwa amani. Mji huu umeshaongozwa na wasomi wengi. Mji huu ulianza kuongozwa na Dr. Aman Waldi Kaburu, uongo kweli? Baadaye akaja mzee Azim Premji kidogo, lakini baadaye wamekuja watu tofauti tofauti mpaka dalali akaja hapa, tukachanganyikiwa kidogo, tukampa dalali. Wamefanya nini? Mji bado una vumbi huu. Mji bado una vumbi huu. Watu wa Kigoma hawahitaji mwalimu aende akafundishe bungeni. Watu wa Kigoma wanahitaji mtu ambaye anaweza kuyabeba matatizo yao akaenda kuwasemea. Na mimi ndo shughuli yangu kusema. Nitaenda kuwasemea watu wa Kigoma, nitaenda kuwasemea watu wote wa mji huu, kuhakikisha matatizo yote yanayotukabili yanaondoka kwa wakati na sio kwa kusuasua. Tumeona vitu vingi, mama analeta pesa lakini watu wako slow. Komesha ya watu slow ni kuwasukumiza. Wewe uko unatembea kidogo kidogo, tukikusukuma utakimbia. Ni kundi la wafanyabiashara wadogo wadogo. Yaani nikimwona mtu anafanya biashara ndogo ndogo, natamani niweke nguvu Kwa sababu shukurani yake naijua mimi. Lakini kundi la pili nalolipenda na nalitetea sana ni watu ambao wanalinda ulinzi na usalama hapa katika mji wetu. Hao pamoja na vitu vyote vinavyotokea, lakini jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana katika mji wetu, na ndio maana tuna amani, tuna ulinzi na usalama. Na nataka niwaambieni, jeshi la polisi, mkienda kupiga kura kama mtaruhusiwa, nendeni mkadumkize kwa Baba Levo, kwa sababu ni mimi ndo ambaye nitaenda kuwatetea askari. Sio lazima askari akae kwenye nyumba ya chuma. Inawezekana mume wake ni askari, lakini mke sio askari. Kwa nini mke aishi kijeshi? Mtoto wake sio askari, kwa nini umweke kwenye nyumba ya chuma? Nimetembea nchi nyingi sana, nimeona namna ambavyo askari wanatoka kwenye apartment, wanaendesha magari yao, wanaenda kwa ofisini kwao, wanaingia jeshini na wanapambana. Nimeenda Marekani, nimeona hivyo. Kuna nchi inapigana vita kama Marekani, kila siku ni vurugu, wanapiga huku wanapiga huku, lakini askari wao wako vizuri, wanaenjoy. Nitawateteeni, lakini na nyie mnisaidie, bodaboda na bajaji muwaache watembee kama wafalme. Mkiwanyanyasa watu wa jimbo langu la Kigoma mjini, tawaacha humo humo kwenye nyumba za chuma. Lakini kundi lingine ni walimu. Walimu, mimi nazijua tabu ambazo walimu wanapitia. Tabu anapitia mwalimu, tabu anapitia mwanafunzi. Shule hakuna madawati, shule hakuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye elimu ya mtoto. Walimu jinsi ambavyo wanahangaika na watoto wetu. Mfano najitoleaga mimi, namna ambavyo nilikuwa nawasumbua walimu shule ya msingi Katubuka, lakini walikuwa wanayumba na mimi kuhakikisha basi hata we baba ufike hata la saba, manake huko mwisho ukitaka kugombea vitu utakwama. Walimu kama mko hapa, mkipata nafasi ya kupiga kura, nidumkizieni kura nikatetee maslahi yenu. Haiwezekani kazi ya ualimu iwe ndo chimbo la watu kuwa masikini. Yaani mtu akiwa mwalimu, utajiri wake ni kufuga ng'ombe na kuku na kuuza ice cream. Haiwezekani. Lazima tutengeneze mazingira mazuri ya walimu ambao wanawasaidia watoto wetu, wanakuwa na elimu nzuri, baadaye wanaweza kwenda kujiajiri wenyewe au kwenda kupata ajira. Nitaenda kuwasemea walimu, kwanza kamshahara, lakini pili, mpate nafasi, muwe mnapata nafasi ya kufanya biashara zingine wakati mnafundisha. Na ili muweze kufanya biashara zingine, lazima tutengeneze mifumo mizuri ya nyie kuweza kupata pesa. Wanafunzi kwenye jimbo la Kigoma mjini, itakuwa ni laana mwanafunzi kukaa chini, laana. Tutahakikisha kila shule kuna madawati ya kutosha kuwafanya wanafunzi wakae wasome wakiwa wana relax. Kama kuna mwanafunzi humu, nenda kamwambie baba yako, nenda kamwambie mama yako, mchague Baba Levo atuletee madawati shule. Ukichagua huyo dalali mwingine, huwa anakimbia miaka 4, anakuja mwaka wa mwisho. Ndio kazi ya dalali anaoifanya. Nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Nawapenda sana watu wa Kigoma mjini. Naomba mnishike mkono tuvuke pamoja kwenye hili. Na ushuhuda huu nautoa leo hii kwa mara ya kwanza. Naomba nimtambulishe kwenu, mwe mnamjua hata mke wangu. Mwisho wa siku nikivivuruga na yeye. Nataka kuongea kidogo. CCM
Wangu tumehangaika naye sana zaidi ya miaka 9, tunahangaika huku na huku kutafuta maisha. Kwao ni Ujiji, ni Manyema. Niliamua nioe nyumbani ili tukivurugana turudi hapa hapa, wazee wasuluhishi. Mke wangu wasalimie kwa uchache, niko kazini, mume wako hapa. Hapa ndo tunatafuta kura, bila hawa hatutoboi.
CCM oye! Mama Samia mitano tena! Baba Levo oye! Madiwani oye! Nashukuru sana na Kigoma mmejitokeza kwa wingi sana. Tuna furaha sana kuona hapa. Mama zangu ni shikamoni sana, wadogo zangu mambo zenu. Huu ni mwaka sahihi. Kwa nini unawekeza sana Kigoma na kati sasa hivi tupo Dar es Salaam? Jibu lake lilikuwa Kigoma ni nyumbani, lazima niwekeze nyumbani. Hii inamaanisha namna gani ana uchungu wa maendeleo na Kigoma yetu. Wana Kigoma tunatakiwa tumchague kiongozi ambaye atatupambania kwa shida na raha.
CCM oye! Basi mke wangu usije ukalia.
Tunaombeni kura zenu kwa Mama Samia, tunaombeni kura zenu kwa Baba Levo mgombea wa ubunge, lakini kwa madiwani wa CCM. CCM oye!
Haya sasa, Mama Ruby mmemuona, dalali ashai kumtambulisha mke wake. Nimeokota sana hapa wala angalau ili nipate nguvu ya kuja kuhutubia hapa, au sio bana? Si unanijua tena kwa uchawa. Sasa King D, hapa kuna kundi kubwa la watu wa bodaboda, na wewe suni tunaenda kuzindua bodaboda yako ambayo itakuwa inaitwa King D. Inakuwa inaitwaje? King D. Inakuwa inaitwa King D. Hawa watu wanafanya biashara ya bodaboda, wakikopeshwa bodaboda wanalipa kwa mwaka mmoja, kwa inabidi ajibane sana hela yake ili aweze kurudisha ile hesabu ienee. Na waombea uwakopeshe bodaboda alafu walipe kwa miaka miwili. Kama ni 4,000 kila siku, walipe 4,000 kwa miaka miwili ili waweze kumudu maisha mengine yaweze kuendelea. Naomba ujitambulishe na uongee machache pia.
CCM oye! Mama Samia oye! Baba la baba amepita hajapita? Sikiliza baba la baba, kuna mtu nilikuwa na bishara naye jana, kabla sijaendelea. Kuna mtu nilikuwa na bishara naye jana, nikamwambia ni wa chama kingine, nikamwambia kama Baba Levo hatoshinda ubunge, mimi gorofa langu achukue yeye.